Mwanadamu anasema atavimaliza vyote ni mwongo.
Amina.
Hatuwezi kuvimaliza vyote. Ni lazima ukubali kwamba sio Mungu mimi, kwa hiyo siyawezi yote, ila katika yeye anitiaye nguvu kwa yale ninayokusudia nitayaweza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mdada tumekaa kwenye stori za hapa na pale, akawa anazungumza, anasema kweli mimi jamani, mwenzenu nikipata mume nitamshukuru Mungu. Mmoja akawa mchokozi akamwambia, hivi unaombaga? Dada akafunguka, unajua hata leo hii kanisani kule nimelia sana mimi. Mimi ndio nikakumbuka kweli, nimemuona analia kweli pale. Alikuwa analia, ila sasa alivyokuwa anaongea nilikuwa sisikii. Ndio nikaanza kugundua, kumbe alikuwa analia apate mume. Sasa baada ya kupata mume, unajua kinachotokea nini? Yeye hana mamlaka tena. Anaanza jamaa kupanga masharti. Utafua nguo basi. Mimi ngoja niende. Pasha maji. Kwani wakati anaomba, aliomba nipate mume nikapashe maji? Aliomba nipate mume nikamfulie nguo? Yeye aliomba apate mume. Sasa baada ya kumpata mume, mume anatoa mwongozo. Si umenipata? Mama mchungaji, si umenipata? Hadi gauni la kuvaa namwambia vaa hili. Umeliona ile aliloshona alilovaa? Hebu njoo. Njoo. Huyu ni mmoja. Toa sasa kikoi toa. Unakuja tena. Ehe. Namna hii safi kabisa. Umemwona alivyoweka? Sema pozi kabisa la mama mchungaji yuko hapa anaongea na mchungaji mbele ya kanisa. Sasa nikamwambia na hili gauni unatakiwa ushone hili. Si unaona kama mengine anavaa yanafagia kabisa vumbi. Ile ni ramani yangu. Umenisikia? Si amekuja kwangu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli utaona swala la mavazi wa mama, msinunuage nguo wakati mume wako hataki. Msijipambage mapambo ambayo mume wako hapendi, sawa? Mama, usilaze nywele kama baba hataki ulaze nywele, samahani kama nakusemelea. Lakini uhalisia ni huo hapo, sawa bwana? Kwa sababu fahari ya macho yangu ni kumuona yupo ninavyotaka.
Yes.
Ndio fahari yangu. Kwa hiyo Mungu anatamani kutuona kama anavyotaka. Sasa mimi nikataka niwe namuona amevaa gauni fulani hivi linaloishia mazingira fulani, akipiga chini na laba fulani hivi, basi akitembea na mimi nikimwangalia na unywele wake hajasuka, akaenda nikamcheki, basi najua hapa nina mama aitwaye mchungaji. Na ndio maana Mungu anasema, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anajivuna, unasikia? Anamuuliza shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema, ningewezaje ikiwa umemwekea ukingo? Akasema yeye ni mtu mwaminifu kwangu, humwezi. Kwa Mungu we, basi ondoa uwigo. Anasema hata nikiondoa uwigo yule humwezi.